Sudian Ahmad Chilagwile, ni afisa madini mkazi mkoa wa Katavi. Kwa ujumla maji tunaweza tukayagawanya katika sehemu mbili. Ground water ambayo ni maji yaliyoko chini ya ardhi yasiyoonekana, na vile vile kuna maji ambayo tunaweza tukayaona kwenye surface flow water, inaweza ikawa ni water bodies, kwa mfano maji yaliyoko baharini, maji yaliyoko mitoni, au maji yaliyoko kwenye maziwa mbalimbali. Kwa hiyo mchimbaji anapokuwa amechimba anaweza akakutana na maji yaliyoko chini ya ardhi. Mara nyingi haya maji yanapotokea chini ya ardhi huwa nayo ni hatarishi kwa wachimbaji wenyewe, kwa maana yanaweza yakaja na spidi kubwa na kiwango kikubwa kikasababisha lile shimo kujaa, na kama yakitokea kwa ghafla kwa spidi kubwa na watu wapo, yanaweza yakawafunika yakasababisha aidha madhara makubwa kama vile kupelekea hata vifo. Haya maji huwa yanatolewa kwa njia ya pampu, yanatupwa nje wakati huo wachimbaji wakiendelea kuchimba. Kwa hiyo lazima iwepo pampu ambayo kazi yake ni kuvuta maji kutoka shimoni wakati watu wanaendelea na kazi zao. Sasa pale wanaposimama kufanya hizi kazi, mara nyingi haya maji huwa tena yanajaa kwenye shimo, inakuwa kama kisima cha kawaida. Sasa wananchi wanaweza wakajikuta wameyatumia haya maji. Kwanza niseme kwamba hairuhusiwi kabisa kabisa kiafya, hairuhusiwi kwa sababu ya sababu za kiafya, kwamba utumie maji yaliyo kwenye mashimo ya machimbo ya madini, kwa sababu yale maji mara nyingi, kwanza hatujajua ubora wake. Maji yote yanayonywewa na mwanadamu yanatakiwa yatathminiwe ubora. Kuna viwango vya ubora ambavyo vimewekwa na WHO, lakini pia Tanzania tunaweza kuwa na standard zetu za maji, kwamba maji yaliyo katika standard fulani ndio yanafaa kunywewa, na makampuni au mashirika au agency, wakala mbalimbali wa madini wa maji ndio wanaowajibika kutoa hizi standard pia. Kwa hiyo na wao aidha halmashauri kupitia kwa mkurugenzi au kijiji kinaweza kikaanzisha kisima chao na wakaweza kusafirisha maji kuwapa wananchi. Sasa kama wananchi wanafikia mahala wanatumia maji ya kwenye mashimo ya maji ya madini, ningeomba kuwaomba wananchi hao watumie njia mbadala za kupata maji. Wasione urahisi tu kwa sababu eneo kama Ibindi ni eneo la wachimbaji wadogo wengi, na wote wengi wamezaliwa kule, wamekulia kule wakichimba madini, lakini madhara yake wanaweza wasiyaone kwa leo, wakaja wakayaona kwa wajukuu zao au kwa watoto wao, kwa sababu hayo maji hatuna uhakika kwamba je, hayana kemikali kama vile zebaki, hatuna uhakika nayo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ulipoona wananchi wanakunywa wanachukua hayo maji, sina uhakika kama hayo maji wameyapima au yamepimwa, na sina uhakika kama hayana zebaki, kwa sababu maeneo mengi ya uchenjuaji katika mkoa wa Katavi, uchenjuaji wa dhahabu, wanatumia zebaki. Kwa hiyo si shauri mpaka hayo maji yapimwe. Kama wataamua hilo shimo litumike kama chanzo cha maji ya kisima cha wao kutumia katika kijiji, lazima kwanza tuyachunguze, yapimwe, tujiridhishe. Asante.
Subscribe MCL Digital.